الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا
حي على الصلاة.
ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قامت سيدنا الحمد لله، الحمد لله المتصف بصفات الكمال، المنعوت بنعوت الجلال، الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل، الذي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس، وهو فوق إدراك الناس. الله قل وذر الوجود وما حوى، إن كنت مشتاقا بلوغ كمال، والكل دون الله لو حققته عدم على التفصيل والإجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبد أقر بالذنوب فاستغفره، فأتاه من استغفاره فضل الإله وجوده ونعمه والمغفرة. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Ndugu zangu, kwa hakika shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujumuisha mahala hapa, na hatukujumuika hapa kwa jambo lingine lolote ila ni kuonesha namna gani twatekeleza na twatii mafundisho tuliyofundishwa na kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kilichotukusanya hapa ni kutekeleza ibada tukufu tunayoitekeleza kwa wiki mara moja ya hii swala ya Ijumaa pamoja na khutba ya Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika mwezi ambao tuko ndani yake hautaki maelezo. Mwezi ambao Mwenyezi Mungu ametujaalia mimi na wewe tukaupata ni mwezi ambao hautaki kushereheshwa, ni mwezi ambao hauhitaji kufafanuliwa, kwa sababu ndio mwezi aliozaliwa kipenzi chetu, bwana wetu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume ambaye kwa ajili yake leo mimi na wewe twajiita Waislamu tulioongoka. Mtume ambaye kwa sababu yake leo mimi na wewe tumekuwa twataraji tukiondoka hapa ulimwenguni twende tukaipate pepo ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mtume ambaye kwa sababu yake ndio huu ulimwengu umeenea hii amani na nuru ambayo twaiona. Mtume ambaye kwa sababu yake ndiyo mazuri yote katika ulimwengu huu leo yamepatikana kwa sababu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo ukaona Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametofautisha ujio wa Mtume Muhammad na ujio wa mitume mingine. Mitume mingine ya Mwenyezi Mungu ujio wao ulikuwa ujio mzuri, ulikuwa ujio mtakatifu, ujio ambao ni mzuri sana, lakini ujio wa mtume wetu Muhammad umekuwa mzuri zaidi, umekuwa mtakatifu zaidi, na umekuwa ujio bora zaidi. Na ndio katika hadithi ya Irbad ibn Sariya iliyopokewa na al-Imamu Ahmad katika musnadi yake, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Inni Abdullah, inni Abdullahi la khatamun nabiyyin wa inna adama lamunjadilun fi tinatihi. Mtume asema mimi mja wa Mungu nilikuwa tayari nishaorodheshwa, nimeshaandikwa, nimeshasajiliwa kuwa huyu ni mtume wa mwisho, ilhali Nabii Adam bado ni udongo, hajaviviwa roho, na hadithi ni sahihi. Mimi tayari nimeshaandikwa na Mwenyezi Mungu ni mtume wa mwisho, wakati Nabii Allahi Adam alayhi salam ni udongo bado hajaviviwa, mtume tayari ashapangwa, Mtume Muhammad atakuwa mtume wa mwisho. Kisha akawaambia wale masahaba wanaomsikiliza, akawaambia wasaunabbiukum ama wasaukhbirukum biawali dhalik, nisikizeni niwaelezee mwanzo wangu mimi kabla ya kuja huku nyuma. Mungu alitangaza nini? Awaambia masahaba, ana da'watu abi Ibrahim, mimi hapa mnaponiona ni ile dua iliyoombwa na babangu Ibrahim. Nabii Ibrahimu aliomba dua, Mtume asema mimi ni hiyo dua. Asema wa bisharatu Isa bi, na mimi ni bishara ya Nabii Isa aliyoitoa kwa niaba yangu. Kuna bishara Nabii Isa, Mtume asema hiyo bishara nilikuwa ni mimi. Kisha asema wa ru'ya ummi allati ra'at, mimi ni ile ndoto ambayo mamangu aliota. Wakadhalika kullu ummahati nabiyina tarain, na mama wote waliowazaa manabii waliota ndoto kuwa watazama nabii. Mtume anaelezea kwamba alipozaliwa, yani upate ile picha kamili kwamba mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipozaliwa kuja ulimwenguni, sio kuwa ndiyo mwanzo kudhihiri kwake kulianzia hapo, la, bali kulikuwa kabla ya hapo kuna maandalizi kabambe ambayo yamefanywa kwa kufanyiwa mtume wetu Muhammad. Miongoni mwayo mtume asema ni dua ya Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alayhi salam katika Suratul Baqara, Qur'ani yaielezea hiyo dua ambayo mtume asema mimi ni hiyo dua. Qur'ani yatuambia wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Mtume asema mimi ndiyo hii dua iliyoombwa na Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim wakati akiijenga Al-Kaaba yeye na mwanae Nabii Allah Ismail aliinua mikono akiomba na Nabii Ismail akiitikia amina. Nabii Ibrahim ikawaomba Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, kipokee hichi tulichokifanya na utujalie sisi tuwe ni Waislamu na nyuma yetu ujalie kizazi chetu kiwe ni Waislamu. Waja'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak, kizazi chetu toa Waislamu watupu ya Rabb. Kisha mwisho Nabii Ibrahimu akamaliza akasema rabbana wab'ath fihim, na kuomba utumilize katika kizazi changu, akikusudia kupitia kwa Nabii Ismail, toa mtume. Wab'ath fihim rasula, akimuomba Mwenyezi Mungu kwamba katika kizazi cha mwanae Ismaili amtoe mtume ambaye yatlu alaihim ayatik, atakuja kuwafundisha watu aya za Mungu, wayuallimuhumul kitaba wal hikmata wayuzakkihim, awafundishe watu Qur'an, awafundishe watu hikma na awatakase watu wale. Mtume asema hii dua sasa ambayo Nabii Ibrahimu alimwambia Mungu kutoa mtume, huyo mtume ni mimi, Mwenyezi Mungu amenitoa. Awaambia masahaba na ile bishara ya Nabii Isa Ambayo alibashiria kuwa mimi nitakuja ni ile iliyoko katika Suratu Safi aya ya 6. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipoanza kutuelezea, wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurah wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Nabii Allah Isa ikawa waambia watu wake, mimi ni mtume wa Mungu, mimi Mungu amenitumiliza kama wengine, na katika jumla za kazi nilizopewa, kwanza musaddiqan lima baina yadayya min at-taura, sipingani na Taurati ya Nabii Musa, sipingi, bali naikubali na naongezea. Kisha akawaambia wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, mimi natoa bishara na wapa habari kuwa baada yangu kutakuja nabii ambaye jina lake itakuwa akiitwa nani? Ahmad, likatajwa katika Qur'an. Na ndiyo ili upate kujua kuwa huyu Ahmad hapa alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ile hadithi ya Sayyiduna Jubair ibn Mut'im kutoka kwa al-Imamu Muslim kwamba Sayyiduna Jubair ibn Mut'im amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, Mtume alisema ana Muhammadun wa ana Ahmadu wa ana al-Mahi alladhi yamhu Allahu bihi al-kufr wa ana al-hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami wa ana al-aqib alladhi laysa ba'dahu nabiy. Mtume asema mimi ni Ahmad. Katika majina yake Mtume, hii hadithi yataja majina yake. Ukisikia Muhammad ni yeye, ukisikia Ahmad ni yeye, ukisikia Al-Mahi ni yeye, ukisikia Al-Hashir ni yeye, na ukisikia Al-Aqib pia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Nabii Isa akawaambia baada yangu kutakuja nabii, ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukasema ujio wa mtume wetu Muhammad pia ulikuwa tofauti na ujio wa mitume mengine. Mtume ambia masahaba, na mimi ndiyo ile ndoto mamangu aliyoiota. Yani mamake mtume aliota ndoto kabla ya kumzaa, na imetajwa ndoto hii na al-Imamu Suyuti, ameitaja al-Imamu Ibn Kathir na wingi katika wanazuoni akiwemo al-Sheikh Muhammad Salih ad-Dimishqi, wote wameitaja kwamba hii ndoto mamake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliiota. Mamake Mtume aelezea asema, nilipotimiza miezi 6, ujauzito wangu umefikisha miezi 6, lamma marra ala hamli 6 ashhur atani atin, nilijiliwa na mtu katika usingizi, nalala nikaota. Ndio ile wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamina wa khairil bariya. Asema atani atin, kuna mtu alinijilia usingizini, faqala li, akaniambia ya Amina, ewe Amina, innaki hamalti bisayyidil alamin, wewe ujauzito wako umembeba bwana wa viumbe vote, amwambia mamake Mtume. Fa idha waladtihi fasammihi Muhammada, ukimzaa mpe jina kabisa, sema mtoto huyu anaitwa Muhammad. Na ndio alifuatwa Abu Talib akaulizwa, mbona mumemuita Muhammad na kwenu hakuna katika familia yenu Muhammad? Kwa sababu ni jina ndio limeanza kwa Mtume. Ni kwa sababu mamake aliambiwa katika usingizi, mkimuita, ukimzaa muite Muhammad. Kisha yule aliyoko usingizini akamwambia, waktu min sha'naki, usimueleze mtu kuhusu hii ndoto. Mamake Mtume asema, nilipofikisha miezi 9 niko katika chumba peke yangu, na Abdul Muttalib yuko katika Al-Kaaba yuwaizunguka. Asema nilisikia sauti, sautan mur'iban afzani, nilisikia sauti ya kutisha iliyoniogopesha ikanitia wasiwasi sauti ile. Asema katika hali ya kuwa nina wasiwasi, ghafla faraaitu tayran lahu janahun kaanna lahu janahan abyadha, nikaona kama ndege ambaye ana mabawa meupe, marra ala fuadi, yamepita katika kifua changu, ule babaiko lote likaniondoka. Asema ghafla nikaona naletewa tama la maji kunwa, ghafla nikawaona mabanati wa peponi, nao akawataja, nilimuona Maryam bintu Imran pamoja na Asiya aliyekuwa mke wa Firauni, wakisuhubiana na mahurul ain kutoka peponi, wanakuja kwa ajili ya kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku huu ambao Mtume ataka kuzaliwa. Na ndiyo twarejelea tena tukisema hata ujio wa Mtume Muhammad ulikuwa tofauti na ujio wa mitume mingine, ulikuwa tofauti. Na alipomzaa asema niliona nur iliyoangaza mpaka nikayaona majumba ya Sham. Majumba ya Sham maana yake ameyaona majumba ya Syria. Sham ni Syria kwa jina la sasa. Yuko Makka huku, yuko huko, amemuona, ameiona ile nuru iliyotoka mpaka yaona majumba ya Sham, na ile hali yeye yuko katika ardhi za mbali kabisa, kuonesha kuwa huyu uliomzaa nuru yake na maongozi yake yataenea ulimwengu mzima. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika mwezi kama huu, kwa hakika tuna furaha kwamba tuko katika mwezi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kama ambavyo kila mmoja wetu hufurahi unapofika mwezi wake wa kuzaliwa, kila mmoja wetu hufurahi hata kama hasemi, basi furaha yako wewe ya kujifurahikia mwenyewe si bora kama furaha ya kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, si bora kama furaha ya Mtume. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, katika mwezi kama huu kuna baadhi ya mambo ni dharura tukumbushane, na jambo moja kubwa ambalo ni dharura tukumbushane ni hii hadithi ya Mtume, ama ni ile aya tulioitanguliza, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum. Wakati kama huu ambao kuna baadhi ya watu wanaona kuwa huyu Mtume Muhammad hapana, ni dharura tumfurahikie. Kuna wengine waona hiyo haifai, hiyo ni madhambi, dini haijatufundisha na sisi twafanya tulichofundishwa na dini tu, hatufai kuweka kitu. Kila mmoja amekuja na msimamo wake. Kinachotusikitisha ni kwamba tuzisahau hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuingie katika kuteta kwa sababu ya jambo hili ambalo jambo lenyewe haujalazimishwa kufanya. Aliyefanya afanya kwa misingi yake, wewe ambaye utakufanya usifanye tu. Lakini tuingie katika ugomvi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza, basi hatuoni haya tukiteta miezi mingine mpaka mwezi huu wa mazazi ya kiongozi wetu pia bado twateta. Mwezi huu ambao Mwenyezi Mungu ameitia nuru dunia bado twateta. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Muslim kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Mtume asema la tahasadu wala tabaghadu wala tanajashu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwanan almuslimu akhul muslim. Mtume katika hadithi anazungumza, musihusudiane, la tahasadu wala tabaghadhu, musichukiane na wala musitafute sababu zinazowapelekea katika kuchukiana. Wala tanajashu, musizidishe katika bei, na ilhali mtu si mnunuaji. Wewe umefika sokoni, umeona mwenzako yuwapiga mnada, wasema bana, mimi nitaichukua kwa bei fulani, uongeze bei ili mwisho ule atakayekuichukua ichukue kwa bei ya juu, wewe waongeza, wala si mchukuaji. Mtume asema musiyafanye. Kuna mambo fulani fulani yakifanyika huleta uadui, ndugu zangu.
Kuna mambo fulani fulani yakiendelea huleta chuki, na miongoni mwao ni haya ambayo Mtume ameyataja katika hadithi. Sasa mtu akigundua kuwa wewe wamhusudu, mutaelewana tena? Akigundua kuwa wewe wamchukia, mutaelewana tena? Akigundua kuwa wewe alipokwenda kwenye mnada wewe ulikuwa ukizidisha bei, kumbe ulikuwa hununui, wataka yeye akinunua aipate kwa bei ya juu, mutaelewana tena? Akigundua kuwa huyu akiniona mimi nauza, humuita mteja, akamwambia achana naye yule wa kuuzia ghali, njoo nunue kwangu, mutaelewana tena? Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo tukataza mambo haya na mengineo, kwa sababu sote sisi ni kitu hichi kitu kimoja, tumejumuishwa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sote tulipoikubali hii shahada tulikuwa twamaanisha tuweka mbali mambo yetu yote kwa ajili ya hii shahada, tumegeuka tumekuwa ni watu wa moja. Ndio Mtume katika hii hadithi akasema, wakunu ibadallahi ikhwanan, kuweni ndugu. Almuslimu akhul muslimi, Muislamu huyu ni ndugu na Muislamu wa mahali popote, hata kama wewe hutaki akwambie wewe ndugu yake, wewe ndugu yake tu. Hata kama huridhiki kwamba kama mimi basi niwe ndugu na yule, itakuwa nimedharaulika, ni ndugu yake namna hiyo hiyo, labda uikatae hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini Mtume asema Muislamu ni ndugu ya Muislamu, la yadhlimuhu wala yakhdhiluhu wala yakdhibuhu wala yahqiruhu. Mtume akataa, hawadharauliani Waislamu, hawadhulumiani, hawakadhibishani, hakuna jambo baya wanalofanyiana. Kisha mwisho Mtume akasema attaqwa hahuna, na uchaji Mungu uko hapa. Wayushiru ila sadrihi thalatha marat, huku akiashiria kwenye kifua. Uchaji Mungu ni hapa. Muislamu akidai uchaji Mungu na ile hali ya mdharau Muislamu mwenzake si mkweli. Akidai uchaji Mungu na ile hali yamkadhibisha Muislamu mwenzake si mkweli. Akidai uchaji Mungu na ile hali ya mhusudu Muislamu mwenzio si mkweli. Ni mpaka haya mambo tuyaache nyuma, uchaji Mungu wetu ndio utakita katika vifua vyetu. Mtume amemaliza hadithi yake kwa kusema bihasabi mri'in ama bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim, yatosha kwamba wewe waandikiwa madhambi na waandikiwa ni mtu mbaya kule kumdharau muislamu mwenzako. Si lazima ukamshikie upanga ndio uambiwe wewe ni mbaya, si lazima ndio ukamshikie kisu ndio uambiwe wewe ni mbaya. Kule kumdharau, Mtume asema kumetosha kwamba wewe ni mbaya. Kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, Muislamu kwa Muislamu ni haramu mali yake, damu yake, cheo chake. Hufai kupora mali ya Muislamu mwenzio, hufai kumwaga damu ya Muislamu mwenzako, wala hufai kuvunja heshima ya Muislamu mwenzio. Ndugu zangu Waislamu, mimi nayazungumza haya kwa sababu balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja katika sisi ajijua mwenyewe. Na sisi katika mazungumzo yetu husisitiza sana katika uwiano, husisitiza sana katika kuishi vizuri, husisitiza sana katika maelewano. Tugeuke wale Waislamu bora waliokuwa zamani, wale ambao wewe una msimamo wako na mimi nina msimamo wangu, lakini twapendana. Wale ambao wewe umeona hivi na mimi sikuona hivyo, nimeona hivi. Dini imetupa nafasi, si lazima tufuatane sote katika maoni mamoja. Muhimu maoni yako yawe na dalili yaliyotegemea, maoni yako yawe ni maneno ya wanazuoni. Dini imekupa nafasi, kwa sababu si wewe sasa, ni wale wanazuoni na ni zile dalili. Wewe umeona huku na mwingine ameona huku. Turudi Waislamu wale wa kwamba tutaketi meza moja, tutashauriana, tutapeana mikono, tutatembeleana, kwa sababu sote twajua kuwa kinachotudumuisha mimi na huyu bwana ni neno moja tu, la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo kumtukana Muislamu mwenzio, kumbandika majina kama ilivyo katika aya wala tanabazu bil alqab, ni miongoni mwa sababu zinazoleta uadui. Na sisi tukiwa twakiri kwamba Mtume Muhammad amekuja kutuongoza, Tukiwa twakiri kama Mtume Muhammad amekuja kututia katika nuru, ametia katika mwangaza, hebu tutajeni huu mwangaza ni upi? Tutajeni hii nuru aliyotuingiza ndani yake ni ipi? Ni kukatana, hiyo ndio nuru ya Mtume? Ni kuteta, ndio mwangaza aliotuingiza ndani yake? Ni kuchukiana na kubandikana majina mabovu mabovu? Ni kukataa hata kusalimiana kwa sababu maoni ya yule si maoni yangu? Hii siyo hiyo nuru, hicho ni giza basi, kwa sababu watu wa zamani ndivyo walivyokuwa watu wa jahilia. Usiponifuata mimi, usipoamini dini yangu, usipokubaliana na mimi, we ni adui yangu. Na ndio ukaona Mtume alipokuwa ameenda kinyume na wanavyotaka wao, Mtume aligeuka ikawa ni adui yao mkubwa. Ilikuwa lazima ufuate kama wao. Ikiwa sisi leo twadai tumeongoka ni Waislamu haswa, haya mambo ndugu zangu tuyawekeni nyuma. Tukubalianeni, turidhianeni ndugu zangu kwamba ikhtilafu ziko. Nilizungumza katika khutba ya juzi ya Ijumaa, ikhtilafu ziko, haziwezi kuondoka wala hatuwezi kuziondosha wewe, siwezi kuziondosha mimi, na tutakufa na ikhtilafu. Na leo unaposimama ukazungumza mpaka mishipa ikatoka yako, bid'a wa kullu bid'atin dalala, huku hata hizo dalili pia ukuzitoa wewe. Hizo dalili za kusimama useme bid'a zinasemwa na wanazuoni, sisi ni copy and paste, sio twachukua twabandika tu, chako kipya ulichokizusha kipi? Lakini twaja tuona kama kad ataina bima lam tati bihi alawwalun, tuona tumekuja na bonge la dalili ambalo hata wale wanazuoni wa zamani dalili hilo walikuwa hawalijui. Tuona kama tumekuja na bonge la hoja ambalo hata waliopita hoja hilo hawakuwahi kuliona. Wapi ndugu yangu, sote sisi twasoma yaloandikwa na wanazuoni, tuandikayo sisi bado tumechukua katika walioandika wao. Hata mtu akatoka akasema hichi kitabu ninakiandika mimi, amechukua katika fikra za mwanachuoni fulani. Kwa hiyo sisi ndugu zangu, tukubalianeni kwamba kama ambavyo sura zetu hazifanani na fikra zetu hazifanani, kama ambavyo rangi zetu, makabila yetu, vimo vyetu, miili yetu hazifanani, basi na maoni yetu pia hayafanani. Turidhianeni, tupendaneni, tuwe kitu kimoja, tuungane, tushikamane. Hapo ndio tutakuwa mwiba unaoweza kumdunga adui yetu. Lakini tukiwa sisi wenyewe ni hawa, mimi nikipata mimbari hii nitampiga yule kwa sababu nataka hapa nipate wafuasi. Yule akisimama pale akipata spika atamcharaza yule, atamtaja kwa jina kabisa kwa sababu ataka apate mfuasi. Akienda kule atamuita majina mabaya mabaya. Ndio pale kwa jawaadui. Huku kuna gurupu ya Waislamu nataka kuwapiga vita Waislamu hawa huku, na wote ndugu. Mtume ametuambia almuslimu akhul muslim, wote ndugu, wataka kumwagana damu kwa sababu ndogo. Basi ndugu zangu, tupendaneni, tupendaneni, na ndiyo mafunzo ya mtume wetu Muhammad. Tujilazimisheni katika kupendana. Hata kama umeona damu yangu na ule haziendani, mdhihirishie ndugu yako kwamba wampenda. Ishi naye kwa uzuri, zungumza naye kwa uzuri, shauriana naye kwa uzuri, amiliana naye kwa uzuri. Huu ndio mwenendo na mafunzo ya Mtume, si kwa Muislamu tu, hata kwa sio kwa Muislamu. Ndivyo Mtume alivyotufundisha kaifu kwa Muislamu mwenzio. Basi ndugu zangu, tuko katika mwezi mkubwa, mwezi wa mazazi ya Bwana wetu, na katika siku hizi mbili tatu tutaingia katika tarehe ya mazazi yaliyozaliwa Mtume. Basi tudhihirisheni furaha zetu, na miongoni mwa kudhihirisha furaha ni kupatana na Muislamu mwenzako. Nyumba hii, nyumba ile tulikuwa hatuzungumzi, zungumzeni. Hapa na pale mlikuwa hamuzikani, zikaneni. Huyu na yule, mimi na yule tulikuwa tumeapizana, ondosheni hayo maapizo, kwa sababu sisi ni ndugu na sisi sote ni familia moja ambayo imekusanywa na neno linaloitwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu, kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Fastaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, ma ittasalat aynun bi nadharin wa udhunun bi khabar. Usikum ibadallah wa usi nafsi bi taqwallah, fa innaha al-hujjatu al-munjiyatu min al-'adhab wal mahajjatu al-musilatu ila ath-thawab. Fattaqu Allah wa ati'uhu wa anibu ilayhi wa raqibuhu wa tazawwadu at-taqwa fa innaha khayru zad, wal 'umru mahdudun la yunqasu minhu wa la yuzad. Wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma warda 'anil khalifati al-awwal khalifati nabiyyika 'ala at-tahqiq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, وارض عن الخليفة الثاني الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وارض عن الخليفة الثالث ذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وارض عن الخليفة الرابع إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض عن جميع صحابة رسول الله أجمعين وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات وكافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.